Na kuna miongoni mwao man yukhriju al-iktimam, wanaitoa hiyo ghiba kwa mtindo mwingine wa iktimam. Iktimam bimaana binamima, kwenda yani kutia chokochoko hapa na pale kwa kutaka kwamba labda pengine yeye pale apate soko. Fayakulu, anasema miskun fulan, fulani miskin, hana lake jambo. Ghammani, yamenifunika mimi kwa hakika. Ma jara lahu wa ma tamma lahu, yale ambayo yametokea kwake na ametimia kwake kwa mambo aliyokuwa nayo, kanchosha. Baada ya kuzisikia habari zake, amenichosha sana, amenifunika mimi mambo yake kutokana na yale aliyokuwa nayo katika tabia zake. Fayadhunnu, huyu mwenye kusema hapa hufikiria, man yasma'uhu, yule ambaye atamsikiliza atamsikia, annahu yaghtamu lahu, kwamba yeye ndo anapata ghanima, anapata faida kutokana na yale mazungumzo ambayo anazungumza pale. Wayataasafu, na huku anasikitika, wa qalbuhu, wayataasafu, na huku hali ya kuwa anasikitika, wa qalbuhu muntawi, na anahisi kwamba moyo wake upo pale unamtegea sikio, ala atashafi bihi, juu ya kuweza kumnakamisha, juu ya kuweza kumkandamiza pale. Katandikwa mtu barabara, akiondoka pale mtu haponi. Walau qadara, lakini kumbe mambo sivyo yalivyo. Anakutegea sikio, kumbe na yeye anapanga plani za kuweza kukuhujumu wewe. Wewe utaona katoa macho anakusikiliza, kumbe hata moyo wake haupo. Anakupangia sasa na wewe plani, apate maneno mawili tu, apate na wewe kukuhujumu. Walau qadara, na lau kama angalikuwa na uwezo, lazada ala ma bihi, angalizidisha kwa yale ambayo aliyokuwa nayo msemaji. Wa rubbama yadhkuruhu, na huenda akamtaja hasa yule alomsema, akamtaja inda adaihi, mbele ya maadui zake. Bwana, nimekwenda katika darasa fulani, bwana akakuchamba vizuri, kakusema vizuri, kakutandika vizuri, anakusema mbele ya maadui zake. Liyatashafau bihi, ili na wao wapate kulipiza kisasi. Wa hadha, na jambo hili kwa hakika, wa ghairuhu, na sio kwa hayo, min a'dhami amradhi alqulubi, ni katika makubwa ya magonjwa ya moyo. Wal mukhadaati lillahi, na udanganyifu, khadaa ambayo inatumiwa kwa ajili, khadaa inatumiwa lakini kisura utaona kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kindani mambo sivyo yalivyo. Wa khalqi, na hata kwa upande wa Mwenyezi Mungu utaona kisura kama kwamba yanafanywa mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini ndani ukichimbua kuna mambo mengine sivyo mambo yalivyo. Wa huququ alibadi, na sasa mambo yalivyo, haki za waja mabniyatun ala almusahati, zimejengewa juu ya kuhojiwa mtu. Lazima ahojiwe na Mwenyezi Mungu. Wewe kwa nini ukamsema fulani? Ulikuwa na hoja gani? Labda pengine umesema kwa ajili ya kitu gani? Umesema kwa ajili ya kwamba kunufaisha umma zaidi, au umesema kwa ajili ya kumrekebisha zaidi, au umesema kwa ajili ya kutaka kumdhalilisha zaidi? Hebu niambie hapa. Hayo atakwenda kukumbana nayo mtu mwenyewe amama Allahi yaum alqiyama, mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wal muqasa, na pia kuweza kulipwa kisasi. Fala yakfi bihi, haitoshi kabisa. Fala yakfi fiha, haitoshi katika jambo hilo, mujarradu alistighfaru, ile kwamba labda mtu kwa kuwa kamsema mwenziwe pahala vibaya, Kamsema sivyo mambo yalivyo, basi kwa hakika akajidai akajitia pembeni kumomba Mwenyezi Mungu msamaha, ile jambo kwa hakika likubaliki, haitoshi kabisa. Bal lakini la budda min at-tahalluli, hakuna budi kabisa kabisa kutaka kuhalalisha mimman iktaba mastataa, kutaka uhalali kwa yule ambaye mtu kamsengenya kwa namna yoyote awezayo, akatake uhalali. Bwana, naomba uniradhi, nilikosema vibaya bwana pahala fulani, naomba unisame. Rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kanat lahu madhlamatu li ahadin, yoyote ambaye kutakuwa na dhulma kamdhulumu yoyote, min irdhihi, kuanzia heshima yake, kamvujia heshima, ikawa ni sababu ya kuadhiriwa paala, ni sababu ya kuonekanika sie, ni sababu ya kutodofiwa huu na ule, ikiwa ni sababu ni yeye akakosa amani, pengine ikafikia wakati mpaka akafungwa, au shay'in, au kwa jambo lolote lile, falyatahallalhu minhu alyawma, basi amtake uhalali wa jambo hilo, aende akatake radhi kwa jambo hilo leo hii, leo hii kwa maana duniani, kabla alla yakuna dinaran wala dirham, kabla alla yakuna dinaru, kabla ya kuwa hakutopata nafasi ya kutolewa mtu labda awe na uwezo wa kutoa dinari fulani wala dirham, wala labda kama ataona kwamba hapa mimi nitakwama atoe dirham. Hapana, yauma la yanfa'u malun wala banun, hiyo ni siku nyingine, ni siku ambayo haitosaidia mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allaha, labda yule ambaye kamendea Mwenyezi Mungu biqalbin salimin, kwa moyo uliosalimika. Hakuna pahala labda moyo huo ukashughulika kumsengenya huyu na yule. Qalbun salim, moyo uliosalimika na takataka za hasadi, takataka za roho mbaya, takataka za choyo, ili mradi kwa hakika umesalimika moyo kwa kila kitu. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu atautazama moyo huo. In kana lahu amalun salih, ikiwa atakuwa na matendo mema, huyo msemaji kumsema mwenziwe, ukhidha minhu, yatachukuliwa mema yake hayo biqadri madhlamatihi, kwa kiasi cha dhulma alomdhulumu mwenziwe, kisha atapewa muhusika alomdhulumu. Wa in lam takun lahu hasanatun, na ikiwa yeye hana mema, jitu ovu halina mema, lakini limeshika tukukaa barazani kuwasema watu wazuri, watu wema, ukhidha min sayiati sahibihi, yatachukuliwa makosa mijilima kwa mijilima ya madhambi. Ataambiwa lete makosa yako hayo, tumpe alokusengenya, tumpe alokudhulumu. Fahumila alaihi, atabebeshwa makontena ya madhambi, inaondolewa kwa mtu ule msengenya, we unabebeshwa wewe sasa. Hapo hapo tena mtu yakulu, atasema ya laitani qaddamtu lihayati, ya laiti mimi ningelitanguliza mambo ya kheri kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Nini kheri? Wa qul liibadi yaqulu allati hi ahsan, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake, sema kuwaambia waja wangu waseme lile neno zuri, kwa sababu wanapozungumza maneno, inna shaitana yanzaghu bainahum, shetani atakuwa anachochea chochea kati yao. Inna shaitana kana lilinsani aduwan mubina, hakika shetani amekwisha kuwa kwa binadamu ni adui aliyekuwa yuko wazi, hakujificha kabisa kabisa.
Na kwa kila mmoja anamjua amwendee kwa mtindo gani. Akishakuona kwamba yeye ustadhi anajua akujie kwa namna gani, na akishamuona huyu muhuni anamjua mwendee vipi. Kila mmoja anajua shetani lahu asalibu fi dukhuli ala qulubi alibadi, anayo mitindo katika kuingia kwenye nyoyo za viumbe wa Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu, basi enyi wale ambao mumeamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa mambo kama haya. Waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno yaliyokuwa mazuri kabisa. Yuslih lakum a'malakum, mtakapokuwa hivyo Mwenyezi Mungu atakutengenezeni matendo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe Mwenyezi Mungu makosa yenu. Wa man yuti'i llaha, na kwa nukta hiyo yoyote ambaye atakubali kumtii Mwenyezi Mungu faqad faza fawzan adhima, huyo mtu kwa hakika amefaulu kufaulu kuliko kuwa kukubwa mno. Nukta hiyo shekhe ameichukua katika Majmu'ul Fatawa ya Ibn Taymiyyah mjallad wa 28 ukurasa nambari 237 mpaka 238. Huko ndiko alikotoa Sheikh Muhammad bin Sarayani Al-Asimi. Tunaingia katika nukta nyingine ambayo inasema al-mabda'ul khabith, kianzio ambacho kilichokuwa kiovu sana. Nukta ambayo wanayoanzia hawa ambao wanadai kwamba wao wako katika mwenendo sahihi, lakini ukamtazama mtu mambo sivyo yalivyo, anadai lakini kumbe mambo undani wake sivyo yalivyo kabisa. Kianzio chao ameanzia suala, ma huwa almabda'u alladhi, ni kianzio gani, ni hatua gani ambayo yushiru alaihi yasiru alaihi haulai aladiya, wanatembea nayo hawa ambao wenye kudai. Wako wale ambao wako makini, wako vizuri, lakini wako wale wengine ambao wenye kudai si wa kweli kabisa. Unamkutia mtu paala anashangaa kabisa kabisa, anataharuki, anatahayari, kwa nini nikakutwa katika sehemu kama hii? Tayib, siku mbili tatu, kwa kuwa kaiona kashfa, anaachilia mbali pale. Jim, jawabu ya hilo anasema almabda, hatua ya kwanza ambayo anatumia, ya akhi, ewe ndugu yangu. Amekuita ya akhi kwa sababu almuslim akhul muslim, Muislam ndugu yake ni Muislam, na ndio maana akakutumia hata kama wa in bauda almasafa, hata kama masafa, wa in baudatil masafatu, hata kama masafa atakuwa marefu, lakini anakuwa ni ndugu yako Muislamu. Anakwambia ya akhi, hatua ambayo ni khabith, mbaya, wanatinun, na iko chafu kabisa, iko vibaya. Wa huwa, nayo ni hii ifuatayo, hatua wanayoanzia hii, illam takun ma'i, wewe bana, ikiwa hutokuwa pamoja na mimi, fa anta dhiddi, wewe ni bakora yangu, wewe uko kinyume na mimi. Kama hukuwa pamoja nami wa sehemu ambayo tunaswali pamoja, tunasoma pamoja, kama hutakuwa pamoja kwenye safari zangu, kwenye darasa zangu, kwenye msikiti wangu, kama hukuwa pamoja na mimi, fa anta dhiddi, wewe ni adui yangu, nitakuandama. Idha lam taqul mithluhum, idha lam taqul mithlahum, kama hutasema mfano anavyosema wao. Useme nini? Akaweka maneno hapa kwenye mabano, ana salafiyun, mimi ni salafiyun. Yani nikatumia msemo huo salaf, maana yake kuanzia mtume mwenyewe, masahaba, matabiin, Hao ndio quruni mufaddala au ndio masalafi. Ikiingiza yao salafiyun, hapa sasa inakuja maana nyingine, inakuwa ni watu ambao wanaofuata Uislamu kwa kupitia nani? Kwa kupitia taratibu alizokuja nazo Nabii Muhammad, kwa kupitia ufahamu waliokuwa nao masahaba, ufahamu wa wanachuoni, anaufuata Uislamu kwa mujibu wa vile ambavyo wamefuata masahaba. Huo ndio unaitwa salafiyun. Ikiwa ni mmoja anaitwa salafiyun. Sasa kama hutosema hivyo wewe, wala mtu adi, wala hukumfanyia uadui man aduhu, yule ambaye wao wamemfanyia uadui. Hoja sio kusema. Wangapi minan nasi man yaqulu amanna billah, wangapi katika watu wenye kusema sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa bil yawmil akhiri, na kuiamini siku ya mwisho, wama hum bimu'minina, kumbe sio kweli. Wangapi wanaodai kwamba wao ni Waislamu, waqad kharaja min alislami mundhu, na kumbe katoka katika Uislamu zamani kabisa, hayumo. Man ata arrafan, mfano yule ambaye kamwendea mpiga ramli, au munajiman, au kamwendea mtizamia nyota, au kahinan, au kamwendea mpiga bao lile, au yule ambaye anapata labda pengine habari kwa majini, basi fasaddakahu bima yaqul, na kamkubali kwa watakaoambiwa, bwana hapa anayekuletea matatizo ni fulani bwana, kakuona kwamba wewe unachuma sana, wewe biashara zako zinatoka sana, wewe unapaa sana hapa mtaani unakubalika. Basi kaona ngoja huyu nimzikie mambo, huyu bwana asiende, huyu asinuke tena kiuchumi, huyu fulani bwana, hakadha. Fasaddaqahu bima yaqul, akamsapoti akamkubali kwa watakaoambiwa na mpiga ramli ule. Basi maamuzi yaliyopo kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi ya Mtume, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, amekwisha kataa yale yote aliyoteremshiwa Nabii Muhammad. Na Nabii Muhammad kateremshiwa nini? Miongoni mwa aliyoteremshiwa alimul ghaibi washahada, yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mjuzi wa mambo aliyojificha kabisa. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hawezi kumwonyesha ghaibu yake, siri yake yoyote katika viumbe wake, illa labda pako pahala wapi, man irtada min rasul, yule ambaye kamridhika katika mitume humpa baadhi ya mambo kwa ajili ya kujulisha kama ni miujiza maalum, lakini mwingine yoyote hahusiki hapo. Leo mtu anagamba anajua siri, anajua hichi, basi jambo la kumsema mtu sio katika jambo ambalo linapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mambo ambayo utakwenda kuangamiza wengi sana, ndimi zao kuweza kuzitumia vibaya. Huenda mtu akalizungumza neno asiweke mazingatio, akaona kwamba ni la kitani sana, la maskari sana, lakini kumbe lamporomosha katika pahala pabaya mno kabisa kabisa. Na mwingine pengine msemaji huona kwamba hapo ana ihtimam, waliopo pale kwa hakika watapata huzuni kubwa sana au watapata mafao sana, lakini kumbe mambo sivyo yalivyo kabisa. Idha lam taqul mithlahum, katika mitindo ambayo inayotumika itakapokuwa hukusema kama vile ambavyo wanasema wao, ana salafiyun, kwa hakika wala mtuadi wala hukumfanyia uadui man aduhu, yule ambaye wao wamemfanyia uadui. Watudlil, na wala hukumfanya kwamba huyu ni dalun, kapotea, utampoteza man dallaluhu, yule ambaye wamempoteza wao. Watubadiu, na hukumbidiisha, kumfanya kwamba huyu ni mtu wa bid'a. Man, yule ambaye badauhu, wao wamemfanya kwamba huyu ni mtu wa bid'a. Kama utafanya hivyo, watahjuru, Na ukamuhama man hajaruhu, wale yule ambaye wamemuhama wao. Wa tuhadhiru kama yuhadhirun, na kama hutotahadharisha watu kuwatahadharisha wengine kwa fulani, simsikilize fulani hivi yuko hivi, kama hutotahadharisha watu kama yuhadhirun, kama wao wanavyotahadharisha. Wataqdi, na ukawa mbali kabisa. Wataksi, na ukawa mbali kabisa, ukajitenga. Man aksuhu, yule ambaye wao wamemtenga. Watudni, na hukumweka karibu. Man adnauhu, yule ambaye wamemweka karibu wao. Fa anta didduhum, basi wao wanakuzingatia kwamba uko kinyume nao kabisa. Wa khariju, na wanakuzingatia kabisa kwamba wewe umetoka nje ya fensi. Fensi gani? Anil manhaji salafi, umetoka katika njia iliyokuwa sahihi, kama yazamun, kama wanavyodai wao. Katika darsa ijayo tutakuja kuondokea maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliposema famina nasi. Huu ni mkwaju mwingine sasa. Wako baadhi ya watu man yatahazzabu ila taifatin muayyana, wanaojegeka kwenye kundi maalumu, yuqarriru manhajaha, ambalo hilo linakariri na kuthibitisha manhaji yake kundi hilo, wayastadillu alaihi, na kundi hilo au watu hao wanatolea hoja, wanastidlal bil adillati, kwa hoja maalum, allati qad takunu dalilan alaihim, ndo hoja ambazo huenda ikawa ni dhidi yao, zinapiga mkwaju wao, au waqad takunu dalilan lahu, na huenda mtu ikawa ni dalili ambayo inamsapoti kweli.